Janet Pinda, meneja mfuko wa bima ya afya taifa mkoa wa Njombe, akizungumza na ITV katika maadhimisho ya jukwaa la pili la vyama vya ushirika mkoa wa Njombe, amesema kuwa serikali inakusudia kuwaunganisha wananchi wote na mfuko huo ili kupata unafuu wa matibabu.
Watatakiwa kujiunga na mfuko wa taifa bima ya afya kupitia vyama vyao vya ushirika, kwa sababu serikali inatarajia kila mwananchi aweze kupata matibabu kupitia mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Sasa wengine wanaweza wakapata kupitia vyama vya ushirika, kwa sababu si wote ambao ni wafanyakazi, wengine ni wakulima, wafugaji ambao wapo kwenye vyama hivi vya ushirika.
Kwa hiyo kwa kupitia forum hii ya leo ambayo ni ya jukwaa la ushirika bima ya afya, na sisi tulitengeneza mpango mmoja unaitwa Ushirika Afya. Ushirika Afya wenyewe huu tumeutengeneza kwamba wanaushirika kwa umoja wao itawasaidia kuweza kujikwamua kwenye gharama za matibabu kwa kuchanga michango ya pamoja. Yaani hii michango utakayosema ukiwa ndani ya ushirika inakuwa ni mirahisi kwako wewe kumudu.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika pamoja na wanachama wamesema kuwa utaratibu huo utasaidia ushirika kuimarika kwa kuwa wamekuwa wakitumia gharama kubwa katika matibabu, huku wakiomba NHIF kuendelea kutoa elimu.
Ili kuwafikia wadau, inabidi kupata elimu ya kutosha kwenye taasisi zetu mbalimbali za ushirika kutoka halmashauri ziliko. Kwa hiyo kama wasimamizi wetu au wawezeshaji wetu wafikie huko ili kupata elimu zaidi.
Mpango huu wa kupima afya kwenye ushirika nimeona ni mzuri kwa sababu moja, kwenye vikundi watu watapata huduma kwa urahisi zaidi kuliko akiwa mtu mmoja mmoja. Na kama hivi leo hivi kwenye jukwaa hili tumeunganisha na huduma hiyo imetolewa, watu mmoja mmoja wamepima, wamejua afya zao, kiwango cha sukari walichonacho.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.